Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana hiki kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz pamoja na wifi yake Zuhura. Esma amekuja kutusanua kile ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kwa sasa hawako poa baada tu ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa na SARAH WAKAMWAMBIE. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Esma Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kuposti picha za Zuhura kama unavyoendelea kuzitazama hapo na kuandika moja kati ya ujumbe huu akimshauri Zuhura arudi kwa sababu Zuchu inasemekana ameondoka mpaka na mabegi yake. Sasa wifi yake huyu amekuja kuandika moja kati ya ujumbe akimsii Zuhura asifanye hivyo. Huyu alikuwa ni wa zamani na akashakwisha kuolewa, kwa sasa hana nafasi tena kwa Diamond Platnumz. Hebu acha tusome ujumbe huu ambao ameuandika Esma Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Alianza kwa kusema kwamba ila mdogo wangu official Zuchu, ndo nini kufuta picha zote EG. Bwana SARAH WAKAMWAMBIE ni wa zamani na kashaolewa. Sijapenda rudisha picha zote mdogo wangu. Shoga yake Taia kaeka emoji ya makopakopa. Anti yake mabegi uliobeba na kuja yafata na kenta, unaondokaje na kufuata nilishasema. Wifi mtu anadai ya kwamba anamfuata Zuhura, amemsii kwa nini ufanye hivyo, kwa nini uondoke, mabegi uliobeba na yafuata na kenta. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Esma Platnumz unadhihirisha kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuhura hawako sawa, na chanzo ni SARAH WAKAMWAMBIE. SARAH huyu huyu ambaye alipendwa na Diamond Platnumz miaka 15 nyuma, kwa sababu SARAH alidai ya kwamba waliishi takriban miaka mitatu, 2006, 2007 mpaka 2009. SARAH akaamua kwenda kuanzisha maisha yake na Diamond Platnumz anadai alimpiga matukio sana SARAH. Ni moja kati ya wanawake ambao aliwapenda sana Diamond Platnumz na SARAH analitambua hilo. Hata siku ya jana alizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz, alimwagia sifa nyingi sana. Sasa ishu hiyo imempelekea Zuchu kutoweka nyumbani na kuondoka akiwa na mabegi yake. So hebu acha tusome maoni ya mashabiki wanazungumza nini baada tu ya ujumbe huu ambao ameuandika Esma Platnumz, mwanafamilia kabisa wa Diamond Platnumz. Hapa namuona Sudi alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba kaolewa ndo apande vile na kinguo buno lote nje, akaweka emoji za kucheka. Kama SARAH ameolewa kwa nini apande na kinguo kama kile, mbuno lote nje. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada huna kaba wewe. Lakini Esma Platnumz akaja akamjibu aliyemwambia kwamba dada hauna kaba wewe. Alimjibu akamtaja kwa kusema baby Naj, twende tumfuate, kaondoka na kilikuu, hata mswaki hajaacha, eti huyu Mzanzibar jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema yule demu wa Diamond mwenye pua kama shimo la jagi mzuri bwana, akaeka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mshaanza chip chip chipu kiki kwa sababu ya kutoa album. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona hana kifua huyo, naye ndoa hataiweza. Mbona hana kifua? Naambiwa Zuhura ndoa hataiweza. Lakini ila Zuchu kajua kuugua moyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ile SARAH nzuri sana mashallah, pale ndio hana matunzo. Naambiwa SARAH ni mrembo kweli kweli na pale hana matunzo, vipi akiwa na matunzo? Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema jamani, wekeni akiba ya maneno. Zuchu kasepa, unaambiwa hajaacha hata mswaki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu achafua hali ya hewa, njoo kwenye hapo faster, king'ang'anizi amezifuta picha zote. Kumbuka kwa wale walioko Tanzania lazima wawashe VPN. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake.
Huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mbona picha alitoa kipindi inaanza Ramadhani, hebu Esma tuache kidogo. Lakini Mzanzibar wiki moja tu anaenda, Mzanzibar wiki moja tu anaenda, wiki anarudi. Unaambiwa Mzanzibar anaenda wiki moja, wiki ijayo tuko naye. Sawa ameondoka, nyie mwacheni aondoke, lakini ataondoka, atakaa wiki moja, lakini wiki nyingine ile tutakuwepo naye. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema, de Esma unatuchekesha kweli kweli, familia imeanza vitimbwi tulikuwa tumevimisi. Familia imeanza vitimbwi tulikuwa tumevimisi. Tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.